Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, oh, he is God. Because I know, I know, I know, He holds my future. Shakabaradada. Life is what I live it just because he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives. Oh, fear is gone. Siogopi, sitaogopa. Maisha sitaogopa. Vita sitaogopa. Changamoto, mateso, adui sitaogopa. Why? Because I know, oh, He holds my future. Umebeba maisha yangu, umebeba ndoa yangu, umebeba watoto wangu, huduma yangu Bwana iko mikononi mwako. Abrakaseta paradesi kapaya. Sitafa moyo. Najua Bwana uliyeniita wewe ni mwaminifu. Akasema baraya, uliyeanzisha kile umeanzisha kwa maisha yangu, najua Bwana utatimiza. Sitafa moyo, ninajua aliyeniita ni mwaminifu, aliyeanzisha kazi nzuri maishani mwako hapa Lango Kuu, aliyeanzisha huduma hii maisha ya askofu wetu, aliyeanzisha huduma yako maisha ya watumishi, aliyeanzisha huduma zenu, ayekaya patalalala, musife moyo, ninajua shekapaya petaraya tu. Shaya, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Shakadosia taparados. Shekere. Shaya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Asante kwa ibada. Uinuliwe Yesu. Asante Yesu.
Hebu weka mikono yako tu pale ulipo. Tamani kupokea kitu kutoka kwa Baba leo. Unaweza kuongea na Mungu maneno ya polepole sana, kumwambia leo ninatamani unihudumie. Unaweza kumwambia kwa sauti ya upole kabisa, Baba, leo usinipite. Mwambie leo ninataka kusikia kutoka kwako. Mwambie leo ninataka kusikia kutoka kwako. Mwambie nakuhitaji. Mwambie nakuhitaji kuliko jana. Fungua moyo wako. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la kila anachoomba litatoka kwa Bwana. Hebu weka moyo wako kwa namna ambavyo unatamani kusikia neno jipya la kukupa hatua zaidi leo. Masihi wa Bwana amekwisha kufika hapa, na tunajua Baba wa mbinguni amembebesha package kwa ajili yangu mimi na wewe. Iko package maalum kwa ajili ya watu wa Lango Kuu, na sio mwingine ni wewe. Hebu weka moyo wako kwa namna unataka kupokea.
Kwa ajili ya yote yaliyotangulia, nimkaribishe askofu wetu aweze kusema neno. Baba, nakushukuru tena, asante kwa wote waliokutumikia kwa njia ya kukuabudu, wapige vyombo na wote waliokuabudu. Baba, ninakuomba saa hii ninapoenda kukabidhi madhabahu hii, e Bwana, ninaomba utende lile ulilolikusudia katika madhabahu hii, na kuomba e Bwana utukufu wako uonekane mahali hapa, ukiwahudumia na kuwaponya na kuwaganga mioyo watu walioko kwenye hii madhabahu. Asante Bwana, maana hujawahi kunyamaza, siku zote umekuwa.